Wakati mwingine tena tunakutana hapa ndani ya Hope Channel Tanzania, lakini pia kupitia Morning Star Radio kuweza kusikiliza kipindi bora kabisa cha Lulu za Injili. Ninayekualika kwa siku hii ya leo naitwa Prince Emmanuel, wewe ambaye unanisikiliza kupitia Morning Star Radio kwa sasa, lakini pia na wewe ambaye tunatazamana kupitia Hope Channel Tanzania. Karibu. Kipindi hiki kinakupatia nafasi nzuri ya kukupatia fursa ya kuwa pamoja na kuwafahamu kwa undani wale waimbaji ambao wamekuwa wakikubariki kwa uzuri kwa nyimbo nzuri ambazo wamekuwa ama umekuwa ukizisikiliza kutoka kwao ama kuzitazama. Na hivyo basi kipindi hiki kinakusogezea waimbaji hao kuweza kusikia, kufahamu kazi zao, mipango yao, lakini pia kujua ya kwamba nini ambayo wanataraji kuweza kuyafanya siku za usoni ndani ya kipindi hiki cha Lulu za Injili. Leo tena ninao wageni hapa kutoka mbali kabisa. Wengine wanapaita mwisho wa reli, lakini pia mimi napafahamu ya kwamba panafahamika kama Kigoma, ambako kupitia Morning Star Radio tunasikika hapo kwa uzuri kupitia frequency za 103.3 FM pale Kigoma. Kutoka maeneo ya Kasulu tunakutana na kwaya ya VOP. Moja ya kwaya ambazo zinamtukuza Mungu kwa uzuri kabisa kutoka pale Kigoma, na leo wamefanya surprise nzuri kufika katika studio hizi za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Tukasema hata mbona kipindi cha Lulu za Injili kwa nini kisifanyike hapa, tuweze kusikia mambo mazuri kutokea huko Kigoma. Na hivyo basi leo utaweza kuwafahamu waimbaji hawa, utajua kazi zao na utajua mengi ambayo inawezekana ulikuwa yafahamu, utayapata hapa hapa katika kipindi hiki. Endelea kuwa pamoja nami. Wapendwa, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Habari za Kigoma, na poleni kwa safari niseme, au hongera kwa safari.
Nzuri. Na hongera kwa safari. Maana tumefika salama.
Okay. Kwa hiyo tuseme hongera kwa safari.
Yeah. Yeah.
Basi hongera zenu kwa safari.
Asante.
Amina.
Maana najua Kigoma nilipata nafasi ya kuwahi kufika tena Kasulu kabisa pale.
Sawa.
Kwa kweli ni kasafari kutokea huku Dar es Salaam.
Ni kasafari lakini ukiwa na matumaini sio mbali.
Ni mbali.
Okay.
Na kwa sasa hivi nchi yetu imeboresha kidogo hata miundombinu ya barabara na nini. Takriban kama masaa 18 umefika.
Nakuwa umefika.
Umefika.
Basi sawa. Ninatamani kuweza kuwafahamu majina yenu na kama kuna viongozi wa kwaya, maana najua kwaya VOP ni kubwa na nyie ni wawakilishi tu, siwezi kusema kwamba hii ndio kwaya kamili iliyokamilika. Basi tuweze kuwafahamu.
Sahihi. Mimi kwa majina naitwa Daniel Athmani, ni mwenyekiti wa kwaya ya VOP kutoka katika kanisa la Kasulu mjini.
Okay. Oh.
Yeah.
Sawa sawa, karibu.
Mimi nayezungumza nanyi ndugu mtazamaji ninaitwa Bisanda Maraki. Ni mmoja kati ya walimu wa kwaya ya VOP tukishirikiana na ndugu yangu anaitwa Jacobo Wilfred Kizuiri, ambaye yeye ameshindwa kufika katika kipindi hiki, lakini kwa wakati ujao nadhani atakuwepo.
Okay.
Ndio.
Aha, kwa hiyo nyie ndio VOP wakasema bwana, hebu tuwatwishe kila kitu, nyie mkatuwakilishe kwa uzuri kabisa ndani ya studio za Hope Channel Tanzania. Hivyo najua mna mengi ya kuweza kutufahamisha.
Bila shaka.
Nianze na hili. Tunapoizungumza kwaya ya VOP, huu ni ufupisho wa jina au ndio jina kamili limekamilika, na lina maana gani kama ndio jina kamili?
VOP, ukisema VOP ni ufupisho wa jina.
Okay.
Kwaya yenyewe inaitwa The Voice of Prophecy, yaani sauti ya unabii.
Okay. Ya nabii.
Sasa kuna wengine kulitamka lote inakuwa ni kazi, ila kusema VOP kwake ni rahisi. Kwa hiyo inaitwa The Voice of Prophecy au sauti ya unabii kwa Kiswahili.
Okay. Okay.
Ndio.
Lakini naona nyinyi mnatumia kwa Kiingereza zaidi.
Ndio rahisi, ndio rahisi. Naona wengi wanawahi kulikamata kirahisi VOP, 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 Voice of Prophecy imezoeleka zaidi.
Okay.
Ndio.
Na liko wapi pale Kasulu?
Aha. Kwaya hii inapatikana pale Kasulu mjini. Unajua mji wa Kasulu una makanisa mawili.
Okay.
Kuna kanisa moja linaitwa Murusi na lingine linaitwa Kasulu.
Sawa.
Sasa Murusi haliko nje ya mjini, pale pale mjini, lakini kwa eneo la chini, yaani tuseme magharibi, wakati hii VOP iko mashariki ambapo ni pale pale Kasulu mjini.
Sawa.
Sawa.
Jirani tu na benki ya CRDB pale unakuta kanisa limeandikwa Kasulu mjini, ndipo kwaya inapatikana.
Okay. Kwa hiyo ndipo kwaya ilipo hapo.
Ndipo kwaya ilipo hapo.
Na mtu akifika hivi sasa, yani leo kuna mtu ambaye anatutazama na yumkini Sabato ijayo anatamani kusali ili kuweza kulishuhudia kanisa mahali ambapo kwaya pia VOP ilipo. Kutoka stendi anafikaje kanisani akitaka kusema bwana nataka kwenda kuabudu katika kanisa la Kasulu mjini pale ambako kwaya ya VOP ndipo inapotokea, ndipo ilipo hapo.
Aha.
Anafikaje?
Ni rahisi sana. Kama ametokea barabara ya Kigoma, kutokea barabara ya Kigoma, wewe ukija na gari tumwambie nishie CRDB.
Ndio.
Kuna kituo kinaitwa CRDB pale. Ukishuka tu mkono wako wa kulia utaliona jengo kubwa bado hatujalipaua kanisa, maana tumejenga kanisa jipya.
Okay.
Jengo kubwa limeshawekewa mbao na kenchi, basi kuna fence, kuna geti tu kubwa. Wewe ingia tu hapo hapo utakuwa umefika. Lakini aliyetokea barabara ya Kibondo, aliyetokea Mwanza, atafika stendi ya wilaya, stendi ya wilaya ya Kasulu. Ukifika pale stendi, ukimwambia bodaboda yoyote nipeleke kanisa la Wasabato la mjini, ni rahisi sana, maana pale wamezoea kupaita Mnarani. Ukifika hapo stendi ya Mnarani ambayo ni stendi ya magari ya kwenda nje ya wilaya, mtu yeyote akamwambia anatafuta kwa Wasabato, watakuonesha. Ni jirani sana pale, na maana iko barabara tu, barabarani pale kanisa liko.
Okay. Sawa. Hapa sasa kidogo mmetupatia mwanga mzuri wa kuweza kufahamu. Okay, tunapoizungumza kwaya ya Sauti ya Unabii, VOP hawa, kumbe tunaweza kuwapata kwa uzuri kanisa. Na kumbe kanisa liko barabarani sana.
Rahisi sana.
Iko barabarani.
Rahisi sana. Rahisi sana.
Okay. Mtazamaji, hawa ndio wageni wangu na wewe unanisikiliza hivi sasa kupitia Morning Star Radio. Hawa ndio wageni nilionao katika kipindi kwa siku ya leo, na tutajifunza na tutafahamu mengi kutoka kwao, lakini pia tukumbuka ya kwamba tutaweza kubarikiwa na nyimbo, maana leo lazima pia tuweze kuimba pamoja na kwaya hii. Twende kuweza kupata kusikia kwaya ilianza lini huduma ya uimbaji kama kwaya.
Naam, ni jibu naona mwenzangu anapata kigugumizi kidogo. Kwaya ya VOP
Mwenyekiti ameamua kuachie mwalimu hapo. Songa, au labda ataongeza huko baadaye.
Tutaongeza baadaye.
mwanzoni ilikuwa ikijulikana kama Parapanda toka miaka ya 70, baada ya kanisa ilikuwa limeanza pale, ilikuwa ikijulikana kama Parapanda. Lakini kuanzia mwaka 94 kama sijakosea mwaka, ndipo ilibadilishwa jina na kuitwa jina la The Voice of Prophecy au VOP, na mpaka sasa inajulikana hivyo. Kwa hiyo ina historia ndefu kidogo, sio kwamba imeanza hivi karibuni. Ni kwaya kongwe, maadamu kwaya kongwe, lakini haikufahamika sana kutokana na umbali na vyombo vya habari. Unajua kule kwetu kama unavyofahamu ni changamoto hizo.
Kumbe nazungumza na kwaya ambayo mimi naweza nikaipa shikamoo zaidi kwaya.
Ni kweli.
Ni kwaya kubwa, ni kwaya kongwe ya muda mrefu, sio kwamba imeanza hivi karibuni, ni ya muda mrefu.
Sasa kwa nini mkabadilisha jina? Maana kama kutoka Parapanda alafu mkaamua kujiita VOP, ilikuwaje mkaamua kubadilisha jina?
Ni kweli. Ilibadilishwa jina kwa sababu kwaya hii ni kwaya ya uinjilisti.
Ndio.
Wamefanya kazi maeneo mengi ya kuhubiri Injili. Na ni vijiji vingi kwaya hii wamefungua makanisa wakishirikiana na kanisa na washiriki wote wa kanisa.
Sawa.
Lakini muhimili mkubwa ikiwa ni kwaya hii. Wakaona sasa Parapanda kama wapaza sauti, lakini bora tuitwe Sauti ya Unabii kama wainjilisti. Na mpaka dakika hii nyimbo zetu ni za unabii, lakini kazi kubwa tunayoifanya ni ya uinjilisti. Na mpaka dakika hii kuanzia mwaka 2018 tumefungua kanisa kubwa katika kijiji kimoja cha Kagera Nkanda, ambapo hapo palikuwa hapana uwezekano wa kufika mtu yoyote kupeleka injili na wala palikuwa hapana waumini. Mpaka dakika hii tunapoongea lilishatengwa kuwa kanisa na lina washiriki 120.
No.
Lakini mwaka 2019 tumekuwa na effort pale pale mjini eneo la stendi mpya. Kwa muda wa wiki tatu wakabatizwa watu 128. Na hivi tukitoka mahali hapa tutakuwa na effort kuanzia tarehe 24 mwezi wa 8 katika kijiji kimoja cha Nyasha ambacho ni jirani pale, muda wa wiki tatu.
Okay.
Na pale tulishalitenga kuwa kundi, tukaamini kwamba baada ya mahubiri haya tukayoyaendesha Tutalitenga kuwa kanisa.
Mhm.
Mpaka sasa kuna washiriki wapatao 38. Kwa hiyo tunajua kwamba Bwana atavuna roho. Kwa hiyo ndio maana kwa nini mlipenda kubadilisha, ni kwa sababu kazi tunayoifanya ni ya uinjilisti.
Mm.
Kwa hiyo tukaona kwamba ngoja tuite Sauti ya Unabii.
Labda nyongeza tu kidogo hapo.
Ehe, mwalimu.
Sababu nyingine tumeamua kubaki kwenye mafundisho makuu ya kanisa,
Mm. Okay.
ambayo katika mafundisho hayo, fundisho ambalo wenzetu, ndio kusema wenzetu hawalifundishi ni unabii.
Mm.
Sasa tukaona tujikite hapo hapo kwenye unabii hasa tuseme kuhusu unabii, ili unajua mafundisho ya nabii mtu akilisikiliza hawezi kubaki vile vile, lazima atafanya mabadiliko fulani.
Mjikite hapo. Mm. Mm.
Kwa hiyo lengo kubwa lingine ilikuwa ni hilo kwamba tujikite kwenye mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo humo ndani kuna unabii ndani yake.
Okay.
Asante.
Kwa hiyo unataka kuniambia matoleo yote tukiyasikiliza hivi sasa ya kwaya VOP yamejaa unabii.
Yaani haya hapa toleo, kwa mfano toleo namba 4 mle ndani kimo kitu.
Eh. Eh.
Toleo namba 5 sasa hili usisubutu kulikosa.
Mm. Vitu vimo humo.
Vimbo vya kutosha. Na kwa mfano kuna wimbo mmoja ambao mwenyewe nikiusikiliza nabarikiwa sana. Unabii umezungumzwa kama ulivyo na suluhisho yake. Kwa hiyo ukiusikiliza wale wanyama wanaozungumzwa kwenye Danieli na Ufunuo, hakuna haja ya wewe kuumiza kichwa sasa, maana mnyama amezungumzwa na tafsiri yake kwa nini yuko hivyo. Usipende kuikosa. Hii namba 5 tuadili kuita kwamba ni kiboko, kwa sababu ukitaka kitu kizuri kipe jina la mnyama kiboko. Iko vizuri, iko vizuri.
Hivi kwa nini na mimi nisikupatie wimbo huu utazame kwa uzuri kabisa kutoka kwa wageni nilionao, waimbaji na viongozi wa kwaya ya VOP, moja ya kwaya kongwe. Nimesikia hapa tangu miaka ya 70. Ulikuwepo wewe? Hebu karibu tuweze kusikiliza na kutazama wimbo huu mmoja, tutarejea hapa. Tuna mengi sana kuweza kufahamu kutoka kwa marafiki hawa kutoka pale Kigoma ambao leo niko nao jijini Dar es Salaam ndani ya studio za Hope Channel Tanzania.
Kuna siku itafika ambayo hatujaiona, tutakapomwona Mkombozi akirudi tena, wala hatutawatanguliana waliolala, watafufuliwa wote tuione siku hiyo. Tukiona kuja kwa Yesu litaonekana, kila mtu ataliona kwa jicho lake, hata atakayeuliza kuna nini tena, ataambiwa tazama kule juu angani. Hata wale Watakatifu watakuwa wakiimba wakisema, Hosana mwana wa Daudi wetu. Watainua mikono yao juu kumlaki wakisema, huyu ndiye tuliyemngojea. Watafurahi ajabu sana watakapoona Mwokozi Yesu akija kuwachukua wote waende mbinguni. Zitasikika sauti nzuri kule angani, vinanda vikipigwa kwa uzuri wa hali ya juu, malaika wakiimba wimbo mtamu sana, watakatifu wataudakia wimbo huo. Watafurahi ajabu sana watakapoona Mwokozi Yesu akija kuwachukua wote waende mbinguni. Zitasikika sauti nzuri kule angani, vinanda vikipigwa kwa uzuri wa hali ya juu, malaika wakiimba wimbo mtamu sana, watakatifu wataudakia wimbo huo.
Huo ndio wimbo ambao nimetamani sana uweze kuusikiliza na kuutazama kwa uzuri, kama ambavyo umemsikiza mwalimu anakwambia albamu namba 5, nyimbo zilizomo humu ndani. Naambiwa usikose, usitamani kuweza kukosa albamu hii kwa uzuri. Mwalimu, kwani kwaya ya VOP mlipoanza ile miaka ya 70 na yawezekana huko ulikuwa bado haujajiunga, lakini yawezekana ukawa unafahamu historia, hata mwenyekiti labda ulishadodosa dodosa kidogo upate uimbaji. Mlianza uimbaji wa aina gani na sasa mnatumia uimbaji wa aina gani, tujue, maana tumetoka kutazama wimbo hapa. Ama nyie huwa na pia mnabadilika badilika? Mlianzaje? Tuanzie na ni kwamba mlikuwa mnatumia labda magitaa, maana najua Kigoma kule kuna mafundi wenyewe wazuri kabisa pia wa kupiga gitaa kweli kweli, lakini pia najua kuna wataalamu wa kutumia kinanda kwa uzuri, maana ndivyo vyombo vikubwa viwili tu ambavyo kwaya zetu zinatumia, kama sio pia kuimba kwa akapela. Mlianza vipi au kwaya ilianzaje kwa kipindi hicho?
Mwanzoni historia ambayo na mimi nimepewa, kwaya ilikuwa ikitumia magitaa.
Ndio. Okay.
Walikuwa wakiimba kwa kutumia magitaa, lakini baadaye ulipokuja huu mfumo wa sasa wa kuimba kwa mawimbi, magitaa yakaonekana kama vile hatuwezi kuendana nayo. Lakini tunachoshukuru kwamba ni kwamba sisi ile sauti, melody yetu hatukubadilika. Yaani ile parapanda mtu aliyeisikia, wale wazee wa zamani wakifufuka leo ile parapanda ya miaka ile, wakaja hata sasa wanasema naam, wamebaki kwenye msingi.
Okay.
Tunajitahidi sana kujikita kwenye chanzo, yaani tuende katika njia yetu. Hata ukitusikia tuna siwezi kujisifia, lakini tuna melody ambayo ni tofauti na kwaya nyingine.
Okay.
Yaani mimi hata sasa hivi hata kama nimelala tu nikisikia tu sauti najua
Parapanda wapo hapa ama VOP wapo hapa.
VOP hapo hapo wako wanafanya kazi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mkaachana kabisa na kinanda na magitaa kabisa, na sasa mmebaki hapo kwenye.
Sasa hivi tumebaki na kinanda tu, magitaa.
Hamfikiri labda kwa toleo la labda la namba 6 hivi mkagusia japo kidogo mkarudi kutupatia hata ladha kidogo ya mpingo?
Hizo njozi zipo. Hizo njozi hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kurudi kwa sababu tunaenda na mabadiliko.
Okay.
Mabadiliko ya wakati yanavyokwenda tunaenda, lakini bado tunabaki kwenye msingi wetu ule kwamba lazima tuimbe nyimbo zinazosimamia kwenye misingi ya Kiadventista wa Sabato.
Awali uliniambia mwalimu ya kwamba mko wawili.
Ndio.
Na mpaka sasa kwaya mko wawili peke yake ama kwaya, amini nikiwa na maana kwamba walimu ni wawili peke yake ama kuna ongezeko kidogo la walimu?
Lakini pia mwenyekiti atakuja kutuambia baadaye kwaya ina idadi ya waimbaji wangapi kwa ujumla walioko Kigoma na hata walioko Dar es Salaam, maana najua ya kwamba kwa sasa mko Dar es Salaam. Tupatie kwanza majibu ya hii.
Kwaya yetu ina walimu wengi, niseme ina walimu wengi kwa sababu sisi hatuna mipaka.
Ndio. Una maana gani?
Yaani tumesambaza wigo.
Mm.
Kila mwimbaji wa VOP anaweza akawa mwalimu.
Oh.
Lakini kwa wanaosema wanatambulika sana, yupo wa kwanza anaitwa Eliud Heri. Ila kwa sasa hatupo naye kwa sababu za kikazi, alitoka kidogo, ila tunamtumia tukiwa na safari kama hivi tunamwambia mwalimu kuna hiki, anakuja anafanya kitu.
Mm. Okay.
Na wa pili ndio huyo niliyomsema anaitwa Jacobo Wilfred Kizwili. Mimi nadiriki kusema kwamba wanapenda kumuita headmaster kwa sababu kwa sehemu kubwa overall ya kwaya ameisimamia yeye, na sehemu kubwa ya nyimbo, hata hizi nyimbo za unabii ambazo msikilizaji ameweza kusikiliza, ni yeye amefanya kazi ya kutunga na kufanya.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Alafu na mimi huwa napenda kuita mtumishi wao, maana mimi ndio wananituma fanya hiki fanya hiki nafanya.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa tuseme wanaotambulika sana tuko walimu watatu.
Okay, okay, okay.
Tupo walimu watatu.
Na unafikiri kwamba nyimbo zote mnazotunga mnamwachia tu mwalimu yule headmaster peke yake kutunga, au yeye huwa hata mwenyekiti anaweza akatunga wimbo wake akawaletea na mkaimba? Au labda hata mimi nikasema bwana, kabla mjarudi Kigoma niwapatie wimbo na nimetunga hapa na nafikiri VOP utawafaa, na unaweza ukapata nafasi kwenu.
Yaani sisi wigo uko wazi, yaani mlango uko wazi. Hata mwalimu, kwa mfano nikitunga wimbo mimi, tunakaa tunauangalia na mwalimu, vipi umekaa vizuri, tunapeleka kwa waimbaji.
Mm.
Yaani kabla hawajaanza kuimba, jamani kuna wimbo huu hapa, tunawapa yale maneno, wanakwenda wanaujadili, wanaangalia.
Mm.
Wakisema hapana mwalimu, hili kama vile linaenda kidogo nje, tulifanye hivi. Tukishakubaliana sasa ndio tunaufundisha na kuwa mali ya kwaya. Kwa hiyo mtu yoyote, hata wewe kwanza tutashukuru sana tukipata wimbo huo, tunakwenda tunauweka mbele ya wanakwaya, wakisema kwa hiyo wimbo wote tunaoimba wanakwaya wote wamekubali.
Okay.
Kwa hiyo hata kama ukisema kwamba hapa kuna makosa, hakuna, hamna kumlaumu kwamba mwalimu fulani, ni wanakwaya wote wamekubali.
Wote.
Ndio.
Mwenyekiti, kwaya yako ambayo wewe ndiye unaiongoza sasa, ina waimbaji wangapi?
Naam. Ndio. Wanakwaya waliojisajili kuimba kwa mwaka huu wa 2021 wako waimbaji 61.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa safari hii ni timu kubwa.
Hii ni timu kubwa.
Safari hii ya kuja hapa Dar es Salaam tumekuja waimbaji 44.
Mm.
Sasa hao waliobaki kuna matatizo ya wengine ya kiafya, wengine ni wanafunzi wako vyuoni mpaka wakiwepo likizo ndio huwa tunaungana nao.
Mm. Okay.
Lakini timu iliyokuja hapa nayo pia inajitosheleza. Inajitosheleza, ni kikosi kazi.
Okay.
Hatuna mashaka nacho. Kinafanya kazi vizuri.
Sawa sawa. Mtazamaji, hawa ndio wageni wangu kwa uzuri, kwaya ya VOP kutoka Kasulu pale Kigoma. Naamini ya kwamba mnatusikiliza kwa uzuri kwa sasa na mnafuatilia kwa uzuri kuweza kuona kwaya ikiwawakilisha kutoka huko Kigoma Kasulu. Hebu tukatazame na kusikiliza wimbo mwingine hivi, alafu tutarejea hapa tena kuendelea kusikiliza mengine mazuri.
Bwana Yesu, nimekuja kwako Bwana, ninaomba unipokee. Nimechoshwa sana kuteswa na mwovu, ninaomba unikubali. Nimekuja kwako ewe Bwana, nipate rehema na neema, naomba unipokee Yesu, Acha yote niliyoyapenda, nimeamua kuja kwako. Niliyopenda yote yalinitesa, ewe Yesu uniongoze. Nipokee hivi nilivyo, na udhaifu nilio nao, naomba huruma yako Bwana, ondoa aibu yangu. Naomba huruma yako Bwana, ondoa aibu yangu. Nipokee hivi nilivyo, na udhaifu nilio nao, naomba huruma yako Bwana, ondoa aibu yangu. Naomba huruma yako Bwana, ondoa aibu yangu. Mambo mengi niliyofanya gizani, ninaomba unisamehe. Kama dhambi nimefanya za kutosha, ninaomba unisamehe. Nimetenda dhambi nyingi sana, za wazi na nisizozijua. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni. Nimetenda dhambi nyingi sana, za wazi na nisizozijua. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni. Nimetenda dhambi nyingi sana, za wazi na nisizozijua. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni. Naomba nisamehe Yesu, niwe na amani moyoni.
Naamini ya kwamba unabarikiwa kwa uzuri katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, nikiwa na wageni wangu waimbaji wa kwaya ya VOP. Wao wanatoka Kasulu, kama ulikuwa haujapata nafasi ya kufahamu, wanatoka mbali sana, Kasulu kule Kigoma, lakini leo niko nao ndani ya studio za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, tukiendelea kubarikiwa sote kwa pamoja. Ninatamani kufahamu mna matoleo mangapi mpaka sasa? Umetugusia kwamba toleo namba 5 mwalimu kalisisitiza na kuongea kwa herufi kubwa ya kwamba tafadhali mtu asikose. Kwani mna matoleo mangapi kwaya kongwe hii ya toka miaka ya 70 mpaka sasa?
Matoleo ya video na audio.
Mpaka sasa. Aha. Labda nianze ya audio. Ya audio ambayo yapo hewani yako takribani matoleo 9. 9 ambayo yapo hewani, na video yako matoleo 5 ikiwemo na ambalo limeanza sasa, hili namba 5.
Jipya.
Tulianza na kutokana na mtu, yani Mungu anaipenda dunia, lakini tukaja na mbingu zilipotazama, ilikuwa toleo namba 2. Lakini tukaja na toleo namba 3 ambalo lisema tutasahau shida. Tunapoishi katika dunia hii tunapata mateso, tuna shida, lakini tutasahau tutakapokuja. Tukaja na toleo namba 4 ambalo lilikuwa linasema Hosana mwana wa Daudi, ambao lilikuwa linazungumzia tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili.
Naam.
Na sasa tumekuja na toleo namba 5 ambalo linasema maji ya uzima.
Wow.
Maji ya uzima ndio toleo ambalo kwa sasa tuseme ni habari ya mjini, liko hewani. Na
Lakini sasa mbona kama kauiano kanatofautiana hivi? Yaani matoleo 9 ya audio, 5 ya video. Kwa kwaya kongwe ya miaka tangu 70 huko, kwa kweli naona kama vile mmetupunja hivi, hasa pia watu wa Hope Channel Tanzania tulitamani tuendelee kuwaona, matoleo yangekuwa mengi mengi hivi. Imekuwaje?
labda nifafanue hivi. Haya matoleo tunayosema ni 9 ni ambayo tayari tumeyaachia. Lakini tuna nyimbo ambazo zipatazo kama 120 ambazo tayari zimesharekodiwa.
We. Ehe.
Sasa tunaachia kwa awamu, tunaachia kwa awamu.
Kwa awamu. Okay.
Lakini kwenye stock yetu nyimbo zote karibia 120 zimesharekodiwa. Na tushukuru tu Mungu kwamba sisi kanisa letu linatupenda sana.
Wow.
Maana tukitoa wimbo tu mpya, viongozi wanasema huo wimbo uwekeni kwenye store yenu kwa kurekodi tayari, ili hata ikitokea kuna nani ya video basi mnachagua tu kutoka kule tayari mnatoa video. Na tunatoaga santuri muonekano za nyimbo 10 10. Kwa ukiangalia mpaka sasa hivi tumeshatoa 25.
Okay.
Kwa tuna gap kubwa la nyimbo kama 90 na hapo. Lakini naamini ndani ya miaka hii miwili mitatu Mungu akiendelea kutuwezesha na kutubariki. Unajua tatizo ni kipato. Kama tungekuwa tuna kipato kikubwa, tuna uwezo mkubwa, naamini kila mwaka au kila baada ya miezi kadhaa tungekuwa tunatoa album kwa sababu tuna nyimbo za kutosha.
Nije kwako mwenyekiti.
Ndio.
Wewe ni mtu mkubwa na ni kiongozi, na naamini ya kwamba Mungu alipokupatia nafasi hii ya kuliongoza jeshi hili la wana VOP alikuwa na makusudi yake, kuna kazi alitamani uweze kuikamilisha. Unafikiri ni majukumu gani ambayo uko nayo pia, lakini pia na mipango gani kwa kwayo ukiwa unasema kwamba tangu nilipokamata nafasi hii ya kuliongoza hii, nitamani kwaya hii ikamilishe hii, ifikie hapa, ifanye hiki, ifanye hiki, ifanye hiki. Ni yapi ambayo ulikuwa unasema hivi ni vipaumbele vyangu katika kwaya, nahakikisha kwamba katika kipindi hiki cha uongozi wangu haya yamefanyika?
Asante ndugu mtangazaji. Nafikiri kwa neema ya Mungu, kwanza nilikuwa napenda kwanza waimbaji wangu wakue kiroho, kwa sababu tunategemea tusiimbie hapa hapa duniani, isipokuwa tukaimbe katika ile paradiso ya mbinguni, na ule wimbo wa Musa na mwanakondoo tukashiriki pamoja.
Amina. Wow.
Hicho ni kipaumbele cha kwanza. Lakini kipaumbele cha pili ni kwamba tuweze kukua hata kiuchumi vile vile. Yapo mambo tumeyapanga ili kuweza kuyafanikisha. Tulikuwa na mipango ya kujenga shule ya chekechea. Hiyo nayo ni mipango ipo katika mwaka huu tuweze kuifanya.
Okay.
Ipo mipango mingine mbalimbali. Tulikuwa na mpango pia hata wa kununua mashine ya kukoboa. Lakini pia ya kwaya ya huu ni mpango mkakati huko kwenye mipango ili kukuza ikue kiuchumi pia.
Ambayo ni mashine ya kwaya sasa. Okay.
Ipo, yani mipango ni mingi tu kwa wastani. Ipo mipango mingi.
Okay.
Tulikuwa na mpango hata kuwa na usafiri wa kwetu.
Okay.
Tukiitwa mahali fulani tunakwenda, lakini si hivyo kwa sababu kazi yetu ni uinjilisti. Na yapo maeneo mengi makubwa ambayo watu hawajafanikiwa kupata ujumbe huu wa Kiadventista.
Okay.
Lakini unakuta kwamba gharama kubwa tunayotumia kwetu Kasulu kwa vyakula si shida, vipo kwa bei nafuu, lakini usafiri, yani usafiri unachukua gharama kubwa kwa sababu wanatupeleka mbali, unaona. Lakini Mungu akitufanikisha Tukawa na usafiri wa kwetu, basi ni wa kuweka tu mafuta tunaondoka. Nafikiri jina la Bwana litabarikiwa na watu watapata ujumbe na Kristo atarudi kwa haraka.
Amina.
Na anasema Yesu hawezi kurudi bila habari njema kuhubiriwa, na wanaohubiri ni sisi.
Ndio.
Na wito wetu mkuu tuweze kuhubiri Injili.
Katika hayo ambayo umeyataja, ni yapi ambayo unafikiri yamekwisha kuanza kufanikiwa au yako kwenye pipeline ya kuelekea kufanikiwa?
Nafikiri mipango hii ni mipango endelevu.
Okay.
Bado hatujafikia hatua ya kufanikisha, lakini ndio tumeanza hatua ya kwenda katika kufanikisha.
Okay. Mwalimu, nirejee tena kwako, lakini pia mwenyekiti anaweza akaongezea. Umezungumzia juu ya matoleo yale matano, naam, 9 ya audio, 5 ya video, 9 ya audio. Yanapatikana vipi tukihitaji kwamba bwana, hebu ngoja nipate niwasikilize hawa wapendwa kutoka Kasulu pale VOP. Nyimbo zenu zinapatikanaje? Maana mimi kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kufuata nyimbo, hii itakuwa ni changamoto. Je, zinapatikana vipi tukizihitaji?
Asante, swali zuri. Kwa sasa niseme kwamba video namba 3 ndio ilikuwa iko kwa msambazaji. Anaitwa Mpanduji. Lakini hii video namba 5 kwa sasa, mpaka sasa bado hatujaiweka kwa msambazaji.
Okay.
Lakini mpango iliyopo ni tukipata msambazaji tumkabidhi kwa ajili ya kusambaza. Unajua mwanzoni zote zilikuwa kwa wasambazaji, lakini ikatokea matatizo ya kutokuamini, yani uaminifu kati ya wasambazaji na sisi, kazi kubwa lakini kipato kidogo.
Kidogo.
Lakini tumefungua akaunti ya YouTube.
Oh. Kwa hiyo kumbe na mitandao ya kijamii mko vizuri.
Tumefungua akaunti ya YouTube, tuko vizuri. Ukiingia sasa hivi kwa jina la The Voice of Prophecy Kasulu, hata sasa hivi tuko hewani.
Ndio. We.
Tuko hewani, tunapatikana kwa matoleo haya yote ya nyuma.
Aha.
Lakini toleo namba 5 bado hatujaliweka kwa sababu ni jana tu ndio limeruhusiwa kuanza kuuzwa. Lakini naamini na lenyewe baada ya muda sio mrefu litakuwa liko hewani.
Okay. Okay.
Ndio.
Umeniambia jambo zuri hapo, nimefurahi kama mpaka Kasulu mitandao ya kijamii mko vizuri kabisa. Hii ni habari njema, na maana kwamba dunia inaweza kuwatazama wakati wowote.
Wakati wowote dunia inatuona, wakati wowote.
Tunaelekea kupata mapumziko mengine mafupi kwa uzuri, lakini pia ninajua kuna timu nyingine hapa hivi ambayo tutakuwa nayo hivi punde. Lakini kabla sijawaruhusu nyinyi kuondoka katika studio hizi na kuwapatia nafasi wale wengine ambao mmekuwa nao hapa hivi ili waweze kutupatia nao angalau dakika moja moja za kuzungumza hapa.
Naam. Ndio.
Ninatamani kila mtu azungumze nasi. Nianze na mwenyekiti hapa. Mwenyekiti mtu mkubwa sana, hata mimi namheshimu sana. Cheo ni kikubwa sana hiki. Unapokuwa katika huduma katika kwaya hii ya VOP, unasema ni kitu gani ambacho unasema ya kwamba kwa kweli kwa mimi kujitoa kutumika katika kwaya hii, ninamshukuru Mungu, kuna mambo kadhaa ambayo Mungu amenifanikisha kwayo, wewe binafsi lakini pia kama kwaya?
Asante, swali zuri sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri kitu cha kwanza kabisa kinachonibariki kuwa katika kwaya hii, kwa kweli moja kabisa, ninabarikiwa, ninakuwa na furaha ninapokuwa katika kwaya ya watu wenye umoja na wenye upendo.
Okay. Wewe unataka kuniambia Kasulu umeshikamana, wana VOP hamuachani?
Tumeshikamana vizuri, hatuachani.
Safi sana.
Yaani hiyo inatubariki sana.
Okay.
Hata wewe ukijiunga leo utabarikiwa.
Amina.
Kila mtu anatamani kuingia kwenye kwaya hiyo. Lakini pili ni kwaya inayompenda Mungu.
Okay.
Kiroho wako vizuri. Kwa hiyo hata kama ulikuwa basi na msongo fulani wa mawazo, ukifika pale ule msongo unaisha.
Wow.
Hicho ni kitu nabarikiwa kabisa. Lakini nipende kuipongeza kwaya hii kwa umoja walionao na ushirikiano. Yaani mimi nikiumia au mwenzangu akiumia ni kwaya nzima. Unaona? Yaani ukipata shida tumeipata shida wote.
Okay.
Kwa kweli ni kwaya ambayo inampenda Mungu na wanajaliana na wanalipenda kanisa na wanampenda Mungu.
Okay.
Kwa kweli imenibariki. Yaani imenibariki kuliko kawaida.
Sawa sawa. Amina.
Na hasa kwa mtazamaji na mtu yoyote yule akifika pale Kasulu atabarikiwa. Na hata ukisikia nyimbo, zipo nyimbo zingine wakiziimba au tukiziimba kwa pamoja, lazima tunalia.
Naam.
Wow.
Lazima tulia, na wewe ukiusikia utalia, toa machozi kwa sababu unagusa maisha yako.
Mm.
Sasa lazima ujichunguze, maisha yangu na wimbo ninaouimba viko sahihi?
Mm. Okay.
Kwa hiyo hapo hapo mwenyewe unafanya nini?
Una mm.
Unajisahihisha. Lazima uanze kumkiri Mwokozi.
Amina.
Kwa hiyo nyimbo tu zile zinatufanya kila mtu amwangalie Yesu pale msalabani. Kwa hiyo inatusaidia kufika mbinguni.
Asante sana mwenyekiti. Mwalimu, nawe dakika moja hapo, nini ambacho unasema kwa kweli kwa kutoa nafasi yangu kuweza kuwafundisha kwa moyo mmoja kwaya ya VOP, ninamshukuru Mungu kwa mibaraka ya hili na hili na hili, lakini pia kama kwaya.
Amina.
Nianze kama binafsi, mimi kwaya hii imekuwa mchango mkubwa wa kuondoa stress katika moyo wangu.
Oh.
Ninapokuwa unafika siku za mazoezi, unajua tunafanya mazoezi mara tatu kwa wiki.
Mm. Okay.
Tunakuwepo siku ya Jumatatu, tunakuwepo siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa.
Mm.
Lakini siku ya Sabato mchana washiriki wengi huwa wanakuja, tunaanza mazoezi saa 8. Wengine wanadiriki kubaki kanisani tu ili waisikilize tu kwaya. Tunaanza saa 8 mpaka saa 10 hapo.
Mm.
Nabarikiwa sana.
Mm.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama kwaya niseme kwamba imenifanya sasa niende sehemu mbalimbali. Hata ukiuliza wanakwaya wanakwambia hii kwaya sasa imetufanya tuwe watalii.
Oh.
Tuwe watalii. Yaani tumeijua nchi kupitia kwaya.
Kwa hiyo nataka kuniambia mmetoka toka
Mungu amesaidia, tumetoka toka.
kama wapi hivi?
Hata hapa tunakuja, tumetoka kwenye makambi Kaliua, lakini tumeshafika Mwanza, tumefika Tabora, hapa Dar es Salaam sasa tumekuja kama mara mbili.
Wow, wow. Mm.
Tumeenda sehemu, na hapa tunatoka, tuna mialiko mingine mingi.
Okay.
Tuna mialiko mingine mingi ambayo tunatoka na kwaya. Lakini tu nimalize kusema la mwisho.
Mm.
Unajua anasema unapofika mahali na wewe kama tatizo kuna mahali pa kueleza pia shida zako.
Mm.
Niwaombe watazamaji wanaotutazama na kutusikiliza.
Naam. Tena watazame pale kabisa kwa uzuri, maana kutazama yeah.
Kwaya yetu sisi bado ni kwaya, niseme ni kwaya changa, japokuwa inaonekana ni kwaya kubwa.
Mm.
Kwaya changa kwa nini? Bado tuna kipato kidogo sana.
Okay.
Na tungeomba kama anayetusikiliza mwenye uwezo wa kutusaidia hasa kwa malengo aliyoyazungumza mwalimu. Unajua bado sisi ni tegemezi kwa washiriki.
Mm.
Tunategemea vitu vingi kwa kanisa, hatutaka kusafiri mpaka kikapu kipitishwe kanisani, kwa yetu inasafiri. Lakini tungekuwa na miradi yetu, tungekuwa na vyanzo vyetu vya mapato ambavyo vingetusaidia kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Naamini tungefanya kazi ya Mungu kwa kasi kubwa sana.
Naam.
Waimbaji hawa wamejitoa sana kwa kazi ya uinjilisti, tunakuta tunashindwa na hasa swala la kipato, kwamba tunataka kwenda kufanya effort sehemu fulani, kufanya mahubiri sehemu fulani, lakini tukianza kufikiria tunaendaje, tutaishije, inakuwa ni kikwazo. Kwa yeyote ile mwenye uwezo wa kutusaidia kwa chochote, tutamshukuru na tutaacha mawasiliano yetu pia na account number ya kwaya ambayo unaweza ukaingiza. Tuna account ya CRDB ambayo unaweza ukaweka pesa yako humo na inakuwa salama kabisa, itafanya kazi ya Mungu. Asante.
Jamani, niwashukuru sana nyie kwa uwepo wenu huu, hata mimi pia nimebarikiwa.
Amina.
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 Wakati mwingine mtakapokuja Dar es Salaam, tafadhalini karibuni tena Hope Channel Tanzania.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, ni viongozi, nimekuwa na mwalimu wa kwaya ya VOP, lakini pia nimekuwa na mwenyekiti mwenyewe wa kwaya hii kwa uzuri kama ambavyo umetoka kuweza kuwasikia. Hivi sasa tupate mapumziko mafupi, nitarejea tena nikiwa na viongozi wengine hapa. Nimeambiwa kuna viongozi wengine ambao wanatusubiri hivi punde kusikia nao kutoka kwao kidogo kabla ya kuhitimisha kipindi hiki, maana naambiwa muda wangu nao unanitupa mkono. Endelea kuwa pamoja nami.
Kuna jina moja tu linaloweza kuokoa, lisilolinganishwa na mengine duniani. Mtu anapoliita anaokoka pale pale na kupata msamaha wa dhambi zake. Nakumbuka jina hili liliwahi kuitwa na Petro alipozama baharini akaokoka. Nakumbuka Aliwahi kuliita jina hili mashua yao iliposukwasukwa. Jina hili la Yesu ndilo linaloweza kuokoa wanadamu wote tulio duniani. Aliacha utukufu akafa pale msalabani, wanadamu wote tupate okolewa. Hakuna jina jingine linaloweza kutuokoa isipokuwa jina la Yesu peke yake. Majina uliyosikia hayawezi kukuokoa isipokuwa jina la Yesu peke yake. Jina hili la Yesu ni jina la thamani, tukilipokea mioyoni tutapata msamaha, tutapata ushindi. Tuombe kwa jina la Yesu. Jina hili la Yesu ni jina la thamani, tukilipokea mioyoni tutapata msamaha, tutapata ushindi. Tuombe kwa jina la Yesu. Jina hili la Yesu ni jina la thamani, tukilipokea mioyoni tutapata msamaha, tutapata ushindi. Tuombe kwa jina la Yesu. Jina hili la Yesu ni jina la thamani, tukilipokea mioyoni tutapata msamaha, tutapata ushindi. Tuombe kwa jina la Yesu.
Naam, tumerejea tena baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi ya kutazama na kusikiliza wimbo mojawapo ya nyimbo katika album namba 5 ya kwaya wageni wangu wa siku hii ya leo, VOP kutoka pale Kasulu. Nilikwambia baada ya mapumziko haya tutakuwa na wengine hapa kuweza kusikia machache kidogo kutoka kwao. Karibuni sana wapendwa.
Asante.
Asante.
Karibuni Dar es Salaam, karibuni katika studio za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio.
Asante sana.
Asante sana.
Labda nianze na wanasema ladies first. Na kwa sababu tuko na mama. Mama, tuambie wewe ni nani na katika kwaya ya Kasulu ya VOP ni kiongozi pale ama? Naam, karibu.
Mi kwa jina naitwa Eleni Paulo, ni mama wa mambo ya kiroho ndani ya kwaya ya VOP.
Okay. Asante sana mama kwa uongozi huu ambao Mungu ameruhusu uweze kutumika katika kwaya VOP.
Asante.
Mzee wangu karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Richard Hinja Buzingo, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato pale Kasulu mjini,
Wewe ni mzee wa kanisa na ni mwimbaji pia.
na ni mwimbaji pia.
Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Hivi unajisikiaje kutumika katika kwaya hii kama kiongozi wa kanisa lakini pia kama mwimbaji?
Yaani najisikia furaha, amani, naongeza hata maisha siku za kuishi, kwa sababu napoimba nafurahi, nacheka, Naongoza, na shauri, naposhauri mimi mwenyewe pia nakuwa na mimi najishauri pia. Nakuwa karibu na Mungu zaidi kuliko kukaa nje tu umekaa upweke ambapo huwezi kufurahia maisha.
Yeah. Mzee wa kanisa, kwaya ya VOP ushirikiano wake ukoje na kanisa la pale Kasulu mjini?
Kwa kweli ushirikiano ni mzuri na ni mkubwa sana. Tunapotangaza kuja kwenye kazi za kanisa, wa kwanza kufika ni kwaya. Waimbaji ndio watu wa kwanza. Kwa hiyo viongozi wangekuwa wanajua kuwashirikisha kwaya, mambo ya kanisa yangekuwa yameenda vizuri. Lakini unakuta viongozi wengine hawashirikishi kwaya, wanaitenga. Lakini kwa upande wangu kule kwenye kanisa, nikitangaza kesho usafi, kufyeka maeneo ya kanisa, kwaya wako pale. Baadaye anakuja mshiriki mmoja mmoja, lakini wengi ni wanakwaya.
Okay. Muda wangu umenitupa mkono, lakini ninatamani tu kutoa nafasi ya upendeleo. Mama, nianze na wewe hapa. Uwepo wenu, najua mko hapa Dar es Salaam, nini ambacho mmeona ni cha tofauti kabisa ukilinganisha na kule nyumbani mnapotoka Kasulu, Kigoma?
Asante. Nimevutiwa sana na umoja walionao hapa Mwenge kwa kazi kubwa wanaoifanya. Wanafanya kazi makundini na bado wanaendelea na ujenzi kanisani kwao, na pia nimeshukuru kwa mpangilio mzuri wa kambi, watu wote wanakula pale, wanashiba, wanafurahi. Kwa kweli hilo limenivutia sana, na mimi natamani kwetu Kasulu Kigoma tuwe na utaratibu huo, kwa sababu ule utaratibu unaleta mvuto, unaonyesha umoja kwa kanisa.
Wow, asante sana mzee wangu, nami nirejeshe swali hilo hilo kwako.
Asante.
Kuna utofauti gani umekaona hapa Dar es Salaam mlipo kwa sasa na kule nyumbani mnapotoka?
Kwa kweli siko mbali na mwenzangu alivyotangulia kusema. Nilichojifunza, naona wana mwengi wa kanisa wanafanya kazi kwa ushirikiano kama timu. Huyu amepangwa hivi, huyu amepangwa hivi, mambo yanaenda vizuri. Kwa mfano, unakuta huyu amemgawia, wewe utakuwa unasafisha waimbaji kila asubuhi, unawaleta maeneo, na wamekuwa wakifanya hivyo vizuri. Tunafika kwa maeneo, unakuta mwingine amempanga, wewe utasimamia chakula, watu wanakula kwa uzuri, kwa utaratibu, bila shida. Kwa hiyo nimeshukuru kwa umoja wao na mipango yao ya kanisa inaenda vizuri. Ningesema tu Mungu awabariki.
Amin.
Tumejifunza vitu vingi.
Amin.
Unapotembea unatoka sehemu unaenda sehemu nyingine, unajifunza mambo. Lakini unakaa hapo hapo, unazaliwa hapo hapo, unakulia hapo hapo, unaishi hapo hapo, huwezi kujifunza kitu. Kwa hiyo kutoka kwetu hata siku kuja huku, tunaenda kuimarika kiroho, kimwili, kiakili, na waimbaji wanaenda kuimarika pia, wanakuwa wanajifunza mambo mapya baada ya kuwa yale yale ya Kasulu tu.
Jamani, niwashukuru sana,
Asante sana.
Asante.
muda wangu umenitupa mkono, lakini pia niwakaribishe wakati mwingine.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Wewe unayenitazama, nirejeshe shukrani sana kwako, maana umekuwa na wakati mzuri sana wa kufuatilia kipindi hiki tangu mwanzo hata mwisho. Lakini pia sija kusahau msikilizaji wangu, baraka za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe. Naitwa Prince Emmanuel, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka Morning Star Radio na hapa Hope Channel Tanzania. Kwaheri.